Sadaka zilikuwepo, akachinja akaweka juu ya madhabahu. Mungu bado alinyamaza kimya, wala moto haukushuka. Manabii wa Baali walikuwepo na taifa Israeli lilikuwepo. Mungu anasubiri maombi yalete mabadiliko kwenye ulimwengu. Kuna mahali Mungu anasubiri maombi, kuna miujiza Mungu anasubiri maombi. Hajaona watu waliosimama kwa maombi. Sikiliza, tutapiga sana makelele, lakini Mungu anataka watu walioingia kwenye maombi.
Si kama mnanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa na kichwa kidogo kinachosema kuvileta vitu kutoka juu. Kuvileta vitu kutoka juu kwa njia ya maombi. Kuvileta vitu kutoka juu au kutoka chini kwa njia ya maombi. Maombi sio kitu pekee kitakachofanya leo tukavileta vitu toka sehemu nyingine hadi kuja mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, sio Mungu anatakiwa kuvileta, wewe unatakiwa kuvileta. Yaani wewe unatakiwa kuvileta hivyo vitu, haijalishi viko chini au viko juu, unatakiwa kuvileta. Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ule mlango wa 18 na ule mstari wa 30.
Mlango wa 18 mstari wa 30 hadi wa 40. Maneno ya Mungu yanasema, kisha akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambia, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Amen.
Biblia ile mstari wa 38 nasema hivi, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja kanisa. Nazungumzia maombi. Biblia inaeleza kwamba hapa mahali kulikuwa na mgogoro. Mgogoro ulikuwa baina ya Eliya na manabii wa nini? Wa Baali. Haukuwa juu ya Eliya na taifa la Israeli. Taifa liliamua kumwabudu Baali, ila Eliya ana mgogoro na watumishi waliowafanya watu wamwabudu nani? Baali. Nisikilize. Yaani leo kwenye kizazi tunachotembea kuna mgogoro. Unanielewa? Juu ya watumishi wa Baali na watumishi wa Mungu. Na watu wengi wamewaamini manabii wa nani? Wa Baali.
Sasa mgogoro hauko juu ya watu walioamini, mgogoro uko juu ya watumishi wa Mungu na watumishi wa nani? Wa Baali. Lakini sasa Eliya akatafuta mbinu itakayoonyesha, itakayotambulisha ni nani aliye nabii wa Bwana. Ni kama leo ambapo tunajua kuna manabii wengi sana wa uongo, lakini Eliya alitafuta mbinu iliyo sahihi bora. Sikiliza, kuna watu wengi wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, fulani nabii wa uongo, fulani nabii wa uongo. Haya yajaanza leo, yalianza kizazi cha nyuma kabla ya Kristo. Lakini lazima patikane mtu mmoja atakayekaa kwenye hiyo nafasi, asimame mbele za Mungu aliye hai na aseme na ijulikane ya kwamba mimi ni nabii wa nani? Wa Bwana. Sikiliza, ukianza kusoma pale juu sana, Biblia inasema alipowaeleza wale watu wakanyamaza kimya. Manake wale watu waliamini manabii Baali, sasa wanataka ijulikane Mungu, huyu Mungu wa Eliya yukoje, yukoje? Yaani Mungu wa Eliya yukoje, yukoje? Sikiliza, walikuwa wanasubiri Mungu wa Eliya ajitambulishe ndipo wamwamini. Kumbuka manabii wa Baali ni 450 pamoja na wale wengine walifika 800. Tunaelewana watoto wa Mungu? Lakini Eliya nabii wa Bwana yuko huyu mmoja. Tunaelewana? Anasema na ijulikane. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Biblia inasema manabii wa Baali wakaomba mbele ya madhabahu, Mungu hakushuka. Mahali tulipofika, Eliya alitaka ili Mungu ajulikane kwenye maombi. Tunaelewana? Alijua hawa watu nitawapeleka kwenye ule mlima, nitawaambia tuombe, nikiwaambia tuombe, Mungu wangu akiwepo kwenye ile location, hakika Mungu wao hawezi kushuka mahali wangu yupo. Kwa hiyo Mungu wangu atashuka kwenye lile eneo, nitamwambia ushuke kwenye lile eneo ili ujitambulishe. Kuna mahali ninataka Mungu wetu aliye hai ashuke kwenye madhabahu ya moyo wako, ajitambulishe ndani yako, ajitambulishe nyumbani kwako, ajitambulishe kwenye ndoa yako kwa njia ya maombi, maana pasipo maombi hawezi kujitambulisha. Si kama mnanisikia? Eliya alikuwepo, manabii wa Baali walikuwepo, Mungu alikuwepo, lakini alisubiri maombi. Mnanisikia watoto wa Mungu? Eliya alikuwepo na sadaka zilikuwepo, akachinja akaweka juu ya madhabahu. Mungu bado alinyamaza kimya, wala moto haukushuka. Manabii wa Baali walikuwepo na taifa la Israeli lilikuwepo. Mungu anasubiri maombi yalete mabadiliko kwenye ulimwengu. Kuna mahali Mungu anasubiri maombi, kuna miujiza Mungu anasubiri maombi. Hajaona watu waliosimama kwa maombi. Sikiliza, tutapiga sana makelele, lakini Mungu anataka watu walioingia kwenye maombi. Si kama mnanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Eliya akaenda akaijenga madhabahu ya Bwana. Manake nini? Tena inasema iliyokuwa imebomoka, si ndivyo? Alienda mbele za Bwana akarejesha toba, akajenga mawe 12. Manake anapojenga iliyokuwa imevunjika, manake mahusiano ya Mungu na taifa la Israeli kwa ishara mawe 12 yalivunjika. Eliya anasimama anafanya urejesho kwa njia ya madhabahu, anajenga ile madhabahu kwa mawe 12 sawa na kabila za Israeli 12. Manake anaomba toba katika kabila 12 za wana wa Israeli. Yale mahusiano yaliyokuwa yamevunjika anayarudisha kwa kujenga madhabahu iliyokuwa imefanya nini? Imebomoka. Anaihuisha madhabahu iwe hai. Pindi alipoomba toba kwa kujenga madhabahu, akasema Mungu na ujulikane leo ya kuwa mimi ndiye mtumishi wako na ya kuwa haya ninayoyafanya ninayafanya kwa jina lako. Nisikilize mtu wa Mungu vizuri, nataka unisikilize, kwa sababu Eliya kama asingelimwambia Mungu julikane, Mungu asingelijulikana. Mungu alikuwa anasubiri maombi. Sadaka ilikaa juu ya madhabahu, lakini moto haukushuka. Madhabahu ilisubiri maombi, ilisubiri Eliya aseme. Biblia inasema Eliya alipoanza kuomba akasema, na ijulikane leo ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Alipoanza kuomba, Biblia inasema moto ukafanya nini? Ukashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri inaonyesha moto ulikuwa wapi? Juu. Moto ukashuka kutoka juu kaja wapi? Chini. Moto haukuwepo.
Omba ulishuka. Nisikilize, ili kuamua mgogoro ulihitaji maombi yashushe moto. Tunaelewana? Utatuzi wa mgogoro wao ulihitaji maombi, na kama hakuna maombi hakuna utatuzi, hakuna mabadiliko. Israeli ili wamwamini Mungu walihitaji maombi ya Eliya. Eliya amwite Mungu, Mungu athibitishe kwamba yeye kweli yupo na ya kwamba Mungu anafanya. Kuna mambo tumepita kwa muda mrefu, na hawa watu walikaa kwa muda mrefu, na Eliya alikuwa yuko mbali amejifungia kwa muda mrefu, lakini majira haya nataka kamtambulishe Mungu kwamba yupo. Kuna mambo tunayo yamekaa kwa muda mrefu, na sio kwamba Mungu hataki kufanya, ni kwa sababu hatujamwambia Mungu tunataka ujitambulishe, hatujamwambia Mungu tunahitaji ushuke mahali hapa. Moto upo, kuna jambo unahitaji lipo. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna fedha unazihitaji zipo, kuna biashara unahitaji ipo, kuna kazi unahitaji ipo, kuna muujiza unahitaji upo. Tunahitaji kumwambia Bwana na ujulikane. Kuna tunahitaji kumwambia Bwana ujulikane, yaani Mungu ashuke mahali tupo. Sikiliza, vitu vimekaa mbinguni, lazima tumwambie Bwana. Hatujamwambia Bwana, havijashuka. Biblia inasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, kwa neno la Bwana tunataka kuyafanya leo. Kwa neno la Bwana tunataka kushusha vitu ambavyo vimekaa huko juu. Kwa neno la Bwana kuna vitu Mungu anataka tupe na vimekaa huko juu, vinasubiri sisi tuseme. Havimsubiri Mungu, vinasubiri wewe useme. Hujanielewa? Mungu alishaviumba vipo, vinasubiri mtoto wa Mungu aseme, aamue kwamba leo nataka vije, na tutaenda kwa jina la Bwana kama Eliya. Haijalishi kuna manabii wa Baali, lakini pindi tutakaposimama kwa jina la Yesu aliye hai, tutamwambia Bwana na ijulikane. Kama Mungu asipojulikana, wataendelea kutusumbua manabii wa Baali, wataendelea kuonekana Mungu wetu hayupo, itaonekana hakuna haja ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kama Mungu asingeshuka mbele ya Eliya na manabii wa Baali Mungu hajashuka, ingeonekana vitu vyote vinafanana, Mungu na shetani vinafanana. Kama hiyo shida ulionayo na kuna mahali umeenda haijatatuliwa, na Mungu leo asipoitatua, itaonekana vitu vyote ni sawa. Lazima Bwana aingilie kati ili julikane yeye ni Mungu aliye hai. Na ndio maana Eliya akasema Bwana na ujulikane. Kwa nini ajulikane? Kwa sababu Baali ameshindwa kujulikana. Tunataka Mungu ajulikane, haijalishi kuna ugumu kiasi gani. Mwambie Bwana na ujulikane leo, ili julikane tunayemwabudu ni Mungu aliye hai. Na leo nataka patikane mtu aliyegoma matatizo aliyonayo, aliyegoma shida aliyonayo, aseme Bwana kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na mgomo. Eliya anasema leo na ijulikane. Maombi ni msimamo wa kusimamia ulioahidiwa mpaka yatokee. Sio naomba leo naachia njiani. Simamia kitu Mungu amekuahidi mpaka kinatokea. Ng'ang'ania mpaka unaona kimetokea, usiachie njiani. Na leo nataka twende mbele za Mungu aliye hai. Kuna vitu Mungu amekuahidi vimekaa huko juu. Kuna mambo unaomba kila siku hayajatokea. Leo naona liko jina la Yesu aliye hai. Tukamwambie Bwana tunataka yatokee. Sikiliza, tunataka vitu vitokee, vile vitu ambavyo vimeshindikana. Sikiliza, anasema hata sasa bado hamjaomba. Manake vipo ila sisi hatujaomba. Hata sasa bado hamjaomba. Ombeni kwa jina langu na mimi nitafanya. Najua unaomba, lakini nataka nikutoe kwenye hayo maombi ya awali kwamba hata sasa bado hujaomba. Kuna namna ulitakiwa kuomba. Nenda ukasimama ukiwa hodari, ukiviambia vitu vilivyoko juu, najua hiki kinapatikana juu, kiambie Bwana ninataka kishuke. Haijalishi ni cha saa ngapi, haijalishi ilikuwa lini, mwambie Bwana nataka nishuke. Bwana nataka kije kwa jina la Yesu. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu Asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwenye ile Yohana 16:23.
Maneno ya Mungu yanasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. 25 na 26, maneno ya Mungu yanasema, hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Amen.
Rudi 23. Kuna kitu nataka waelewe kwenye 26 na 23.
23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye hatatuombea, ila sisi tutaomba kwa jina lake. Na tumepewa jina la Yesu lipitalo majina yote, ili kwa hilo jina, tunajua hilo jina ndio lenye mamlaka. Tunahitaji kuvishusha vitu tunavyohitaji kwa jina la Yesu. Kuna vitu unatamani, kuna vitu umekuwa unaomba, kuna vitu unatamani vitokee, na unajaribu, unaona kama utafikiria vitokee. Mimi nataka nikuondolee mashaka. Simama leo kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana, na sikuomba sawa sawa, sikujua sawa sawa, nilifikiri Yesu utakuwa unaniombea wewe huko. Sasa leo nimekuja kuomba kwa jina lako. Sikiliza mtu wa Mungu, Eliya hakuwa anamsubiri Mungu aje aombe juu ya manabii Baali, bali nguvu za Mungu zinazokaa ndani ya Eliya ndizo zinaleta moto kutoka kwa Bwana. Kuna nguvu ya Mungu inayokaa ndani yako ndiyo itakayosababisha kuleta hivyo vitu unavyovihitaji. Maanake hiyo nguvu itavivuta vitu kutoka juu, vitatokea. Sikiliza mtu wa Mungu, moto upo, unahitaji wewe ulete. Sikiliza, biashara ipo, mtoto yupo, unachotaka kipo, kinachotaka ni maombi. Hata sasa hamjaomba, ombeni kwa jina langu na Baba atawapa. Sikiliza, kwa nini anasisitiza maombi? Walokole wengi wanaishia njiani, walokole wengi wanakata tamaa.
Ila kuna mlokole akiambiwa jambo na Mungu, akiomba siku mbili ameliacha. Lakini mwingine mlokole anang'ang'ania mpaka linatokea.
Hiyo ni tofauti ya watu wawili.
Yesu alitoa mfano mmoja, anasema mnatakiwa kuwa kama yule kadhi ambaye alikuwa anadai haki yake kwa mtu ambaye hamchi Mungu. Yule mtu kwa usumbufu akasema, pamoja na kwamba simchi Mungu,
nitakupa haki yako. Hao ni walokole wachache tulionao. Wanafikirigi wao wanamsumbua Mungu. Anapenda kusumbuliwa. Mungu anapenda kusumbuliwa kwa maombi. Tunaelewana? Sio kwamba hauombi, unaishia njiani. Kabla moto haujashuka umeshazira, unasema moto utashukaga na moto haushuki. Nataka nipate watu ambao wako tayari kwenda kung'ang'ania, kumwambia Mungu, hiki ninakihitaji, hiki Mungu nataka kitokee. Sikiliza, umewahi ombea pepo alafu linagoma kutoka, unang'ang'ana nalo mpaka masaa mawili, wewe ukichoka lenyewe linafurahi, lakini ukitia msimamo linatoka. Na ndio maana huwa nawaambia watu, pepo lina akili kuliko anayeombea. Wakati mwingine likijua anayeombea hana ufahamu sahihi, halitoki haraka, linajua atachoka, alafu baadaye linajikaza, linasukiuliza umepona? Najisikia vizuri, alafu pepo halijatoka, linajua wewe umechoka, linajua unakata tamaa. Unanielewa mtu wa Mungu?
Na kufundisha uvumilivu kwenye hayo maombi. Nataka leo tukavishushe vitu vilivyoko juu na tukalete vitu adui alivyovificha chini, alivyoviweka chini, adui ameshikilia vya kwetu, tumwambie achie. Ambavyo viko kwa Yehova tumwambie Bwana, tunaomba vishuke.
Tunaelewana mtu wa Mungu?
Na usiende haraka na usikate tamaa.
Tunahitaji kwenda kumwambia Bwana. Tunahitaji kwenda kumwambia Bwana. Haijalishi kuna changamoto kiasi gani, tunahitaji kumwambia Bwana. Mungu anataka tuombe. Mungu anataka tuombe. Sikiliza, kuna kiwango naishi ni kwa sababu ya vile unavyoomba. Mungu anataka tuombe. Kuna maisha unaishi sio ya kwako. Mungu anataka tuombe. Tuyalete maisha yetu tuliyokusudiwa na Bwana.
Mwambie Bwana ashushe maisha yetu tuliyokusudia na yeye. Sikiliza, Eliya alijua kabisa hao wamekusudia uzima, lakini adui amekamata hatima yao kupitia manabii Baali. Akamwambia Mungu na ujulikane leo. Tamani Mungu akajulikane leo kwenye maisha yako. Mwambie Mungu naomba ukajulikane leo. Haijalishi muomba mara mia, mwambie Mungu naomba ukajulikane leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili 4:13. 4:13.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 13.
Utaendelea mpaka nitakapokuambia basi.
Maneno ya Mungu anasema, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uondoe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe.
Biblia inaeleza ikasema huyu mama hana mwana hapa nyumbani. Nabii akasema mwakani majira kama haya utapakata mwana.
Maombi yakalete muujiza. Na mimi nataka ukashuhudia ya kwamba kuna mambo yanaenda kutokea kwa ajili yako leo. Haijalishi uliomba jana na mwakani, liamini neno la Bwana Mungu aliye hai. Eliya akamwambia yule mama ya kwamba utapakata mwana, na yule mama akapata mtoto sawasawa na neno la nabii. Mtoto akakua akawa ni mtu mzima. Siku moja mtoto ameenda kwa baba yake shambani. Alipofika kwa baba yake shambani, Biblia inasema mtoto akasema kichwa kinanisumbua. Baba yake akatuma mtu ampeleke kwa mama yake nyumbani. Na alipokuwa amempeleka kwa mama yake nyumbani, akafika nyumbani kwa mama yake, mama yake akampakata. Kadiri muda ulivyoendelea kusogea mbele, mtoto akakata roho. Na yule mama, kwa sababu mtoto alitoka kwenye madhabahu, akasema nitaenda kwenye hiyo madhabahu nikamwambia Bwana mtoto wangu, nikamwambia Bwana sikubali, ninataka aonekane mtu ambaye anasema Mungu mliniokoa na mimi ninasimama kwa neno la Bwana. Sikubali kwa ajili ya jambo hili, nimekataa kwa ajili ya hii mauti, nimekataa kwa ajili ya kifo cha biashara, nimekataa kwa ajili ya maisha magumu. Maadamu Bwana umeniokoa na mimi nasimama kwa jina lako, nimegoma kwa jina la Yesu. Mtu atakayesimama kama yule mama akamwambia sikubali, Biblia inaniambia ya kuwa yule mama akamchukua mtoto wake akampeleka kwenye chumba cha yule nabii alichokuwa amemjengea, na akamfuata yule nabii alikokuwa, akamwambia kijakazi wake, tandika mnyama wala usinipunguzie mwendo, maana moyoni mwake najua nimegoma habari ya kufa kijana. Lazima kijana atakuwa hai, haijalishi amekata roho, Yehova atairudisha roho yake. Kuna vitu vimekatika na unavyo tena, lakini Bwana atavirejesha. Yule mama aligoma kupokea msiba, aligoma kupokea msiba. Kataa habari mbaya, kataa taarifa mbaya. Mwambie Bwana, ninakataa taarifa mbaya, ninakataa mauti, ninakataa utasa, ninakataa kifo. Ni daktari alisema utakufa. Mwambie mimi ni kama yule mama. Yule mama aligoma. Vipimo viliposema amekufa, mama alisema ataishi. Vipimo vilivyosema atakiwa zikwe, mama alisema ataishi. Ninataka mtu mmoja atakayesimama na akasema nimegoma, na akasema yanatokea. Nisikilize mtu wa Mungu. Yule mama akamwendea nabii. Wakati amefika kwa nabii, ako na uchungu kwenye moyo wake. Mungu amemficha nabii, lakini mama amegoma kuzika. Mama amekataa kumzika mtoto wake. Anasema yale maombi yalimleta na ndo hayo maombi yatamrudisha. Na mimi nataka hiyo nguvu ilikuokoa, na hiyo nguvu itakuletea muujiza. Usiamini kuokoka, iamini na nguvu ya muujiza leo kwa neno la Bwana. Sikiliza, mama anasema, ikiwa nabii wa Bwana nilikuwa tasa na tumbo langu lilikuwa lizai na mzee wangu ni kikongwe, na Bwana lileta muujiza, nina hakika huyo Bwana anaweza kurejesha uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumia muujiza wa juzi kuondoka
Tatizo la leo. Mwambie Bwana, kwa kuwa uliniokoa kwenye vifungo vya giza, na hili unaweza ukasababisha muujiza, kwa sababu ulinivusha kwenye bahari ya Shamu, najua utaniingiza Yeriko, nitawapiga wale maadui, kwa sababu ulinitoa kwenye mkono wa Farao. Unajua hakika hata wale wa Nefili, hata yale jitu nitashinda. Tumia ushindi wa jana kushinda vita ya leo. Tumia mapigano uliyoshinda jana. Sikiliza nielewe, mtu wa Mungu. Daudi anasema mbele ya Sauli ya kwamba Sauli, niamini mimi mtumishi wa Bwana, nilimpiga dubu nikamlalua, nilimuua simba nikamwangamiza, na huyu Mfilisti ni nani asimame mbele za Bwana? Tumia ushindi wa jana kushinda vita leo. Nisikilize, kinachofanya tufeli, tunasahau kutumia ushindi wa jana na juzi. Tumia ushindi Mungu aliyokushindia jana. Mwaka jana ulipoenda hospitalini walisema utakufa ukapona, na leo wakusema utakufa, waambie ninapona, maana mwaka jana waliniambia na nikapona. Na mimi ninataka utumie hiyo kanuni. Na ndio maana yule mama alisema mimi nilihesabu sina mtoto, kwa kuwa Mungu alinipa mtoto, huyo Mungu atanirudishia tena mtoto. Na wewe mwambie Mungu, leo kwenye hili jambo nimeinuka. Sikiliza, mwambie Bwana, nilikuwa nimekaa lakini sasa ninasimama. Nilikuwa nimechoka nimekaa, lakini leo ninainuka tena. Nilikuwa nimekubali matokeo, lakini leo nimegoma matokeo. Lazima nipate ushindi. Haleluya, mtu wa Mungu. Lazima adui ataachia, lazima mauti itakuondoka, lazima msiba utakuondoka. Na Biblia inasema yule mama alipomweleza nabii, nabii akamtuma Gehazi. Gehazi alipofika kijana hakuamka. Gehazi alipoomba kijana hakuamka. Akaja mwenyewe Elisha, akaomba Elisha kwa ajili ya yule kijana. Elisha alipoomba kwa ajili ya yule kijana, Biblia inasema akaomba mara ya kwanza, kijana hakuamka. Akatoka nje akatembea tembea, akarudi mara ya pili, akaomba, kijana akapiga chafya. Nisikilize mtu wa Mungu, hata yale yaliyokufa yatapiga chafya leo. Hata yale yaliyokufa yatapiga chafya leo, na hayo yatainuka tena, na hayo yatafufuka tena. Ninakutengenezea kitu cha kiimani. Nataka mtu wa Mungu ukamwambie si jambo. Adui ajue umegoma, vitu ulivyosema vikufu useme havijambo. Yule mama alipoulizwa na yule nabii, mtoto hajambo, akasema hajambo. Mama amegoma kufa kwa mtoto, anamwambia mtoto hajambo. Kuna mambo wewe umeanza kukubali kwamba basi limeshindikana, kataa. Yaambie haya bado ni mazima, haya jambo. Biashara bado haijambo, watoto wangu bado hawajambo. Mama alipoona mtoto yuko hali mbaya, mtumishi nabii anauliza mtoto hajambo? Akasema hajambo, lakini mtoto amekufa. Si kama mnanielewa? Kuna mambo yamekufa leo kwenye akili yako, sema hayajambo, biashara haijambo, shamba halijambo, vyote rejesha viwe kama ni vizima. Anza kuona viko hai kabla hujaingia kwenye maombi. Anza kuona umepona kabla hujaingia kwenye maombi. Anza kuona vinafufuka kabla hujaingia kwenye maombi. Sikiliza, anza kubadilika wewe kabla hali ya nje haijabadilika. Badilika wewe mtazamo. Badilika mtazamo. Yesu alipokuta wamebeba maiti akasema kijana hajafa, shusha, weka chini. Badilika kwanza wewe. Badilika mtazamo kwanza wewe. Anza kuona inawezekana. Anza kuona ni jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wapo mtu anayesema inawezekana, ambaye anasema mimi nitasimama bega kwa bega na manabii Baali. Anaposema kwa jina la Bwana nitashinda. Mtu aliyejitoa sadaka kwa Bwana, mtu aliyeyauza maisha yake kwa ajili ya Bwana. Natamani apatikane mtu ambaye yuko tayari kuomba, ambaye anasema haijambo, ambaye amegoma vitu kufa, ambaye anataka rejeshe vitu vilivyokufa. Vitu vilivyokufa ni vitu vilivyokuwa chini, ni vitu vilivyozikwa, Ni vitu vilivyo chini ya kaburi, lakini Biblia inasema Lazaro toka huko kwa kaburi. Na mimi naambia kwa maombi vitatoka. Bible inasema Yesu akalia akasema, Baba, ninakushukuru ya kwamba unanisikia siku zote na ya kwamba na leo utaenda kunisikia. Akasema kwa jina langu Lazaro toka kwa hiyo kaburi. Biblia inasema Lazaro akatoka, na hivyo vitu vitatoka kama Lazaro alitoka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu aliyekuwepo duniani ndio linakaa ndani yako leo. Leo watatoka waliokufa, vilivyokufa vitatoka kwa jina la Yesu. Havimhitaji Bwana, vinakuhitaji wewe, vinakuhitaji wewe. Umwambie Bwana, umwambie Bwana nataka vitokee, umwambie Bwana nataka hiki, umwambie Bwana nimekataa, umwambie Bwana vilikufa na sasa vinaishi. Yule mama akasema utaishi, mtoto utaishi, ninakuweka hapa, ninaenda kwa nabii. Leo nabii yuko hapa. Yesu ndiye nabii wa kweli. Walikuwa wanamtafuta nabii, Yesu yuko hapa leo. Nisikilize mtu wa Mungu. Mama alikuwa anamtafuta nabii, maana nabii hakuwa jirani naye. Lakini leo hatuna haja ya kwenda mlimani, maana jina la Yesu tunalo hapa. Na kitabu cha Ufunuo inasema roho ya Kristo ndio roho ya unabii. Nabii yuko hapa, amesimama hapa. Mwambie Bwana ya kwamba Bwana, wewe ndiye nabii wa kweli. Kwa jina lako vinaishi, kwa jina lako vinatokea, kwa jina lako vinatokea, kwa jina lako vinatokea, kwa jina lako vinatokea. Simama mtu wa Mungu, simama mtu wa Mungu, simama mtu wa Mungu. Nataka viende vikatokee, nataka tukarejeshe hivyo vilivyopotea, tukarejeshe. Lazima uwe umekasirika ndani ya moyo wako, lazima unahitaji mabadiliko ndani ya roho yako. Hujahitaji mabadiliko, haviwezi kutokea. Lazima kuna namna umejiconnect na uko tayari vipate kutokea. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu. Ili upigane lazima ukasirike. Ukiona watu wanapigana ujue wamekasirika. Nataka nione watu walio hodari. Nataka nione mashujaa wa Bwana. Na mbingu imetulia kwa ajili yako, inasubiri useme, inasubiri mbingu tamke, inasubiri mbingu useme ya kwamba Yehova niko hapa. Lazaro hajatoka kabrini mpaka Yesu ameita Lazaro toka. Hivyo vitu havijatoka mpaka umeamua vitoke. Haujaamua vitoke, vitakaa kabrini. Haujaamua vishuke, vitakaa kabrini. Lazima uamue, lazima uamue, lazima uamue, lazima uamue vitokee na vitatokea. Lazima ukasirike vitokee. Kuna nguvu itashuka ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu achilie mafuta ndani yako, na huo upako utakapoachiliwa ndani yako utakusukuma kuvileta hivyo vitu, na utakaposikia hasira ya kuvileta, na Mungu atavisukuma vitakuja. Lakini lazima uamue ndani yako, lazima uamue ndani yako. Na kuna vitu kwenye maisha yako nataka vitokee, lakini kama hauwezi kuomba, na kama kuna vitu haribika kwako, na kama kuna vitu vimevurugika kwako, utakuja kwa madhabahu na mimi nitaomba kwako, nitaomba kwa ajili yako, ili vile vilivyokushikilia riandarabashaka kandarabasika rika shandarabakuria masaka rapa sandaramasika kandarabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unasikia hauwezi kuomba, utakuja mbele, nitaomba kwa ajili yako. Lakini waimbaji, anza kumwabudu Mungu ali hai. Mwambie Bwana vile vile, kama ladi ropo saka kando robo shika rika shanda kende remo seta ramasaka kando remo shika. Wewe ni Mungu ali hai. Yesu ali hai. Yesu ali hai. Yesu ali hai. Yesu ali hai. Usiyeshindwa, usiyeshi ropo saka kando robo shika rika shanda rabasaka, katika jina la Yesu. Yes. Usiyeshi.